Studioni niko naye Daktari Chris Abong'o ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia na uhusiano wa mataifa, ambaye pia jukumu lako nchini Sudan lilikuwa ni nini?
Zubeda, ilikuwa ni kama mshauri, ni advisor masuala ya kidiplomasia na international relations.
wa masuala ya kidiplomasia nchini. Naam, karibu sana. Tutakuwa naye pia Daktari Solomon Njenga ambaye ni mhadhiri pia na mjuzi wa masuala ya uhusiano wa kidiplomasia hapa studioni kutueleza mengi zaidi.
Asante.
Lakini kabla ya kuingilia majadiliano, labda nikupe tu ratiba ya jinsi mpangilio wa sherehe hii umeandaliwa nchini Marekani, ambapo kulingana na zile picha ambazo umeziona kutoka Capitol Hill katika jimbo la Washington DC ni kwamba takriban wageni 750,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla ambayo imeandaliwa hii leo katika ile hali ya kutaka kumwapisha Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Tunatarajia kwamba hafla hiyo ilianza mwendo wa saa 11 saa za Afrika Mashariki, ambapo wanamuziki walioalikwa kutumbuiza wamekuwa wakitumbuiza wageni katika ukumbi huo, na mwendo wa saa 1:30 saa za Afrika Mashariki tunatarajia kwamba hotuba za kufungua sherehe zitaanza kutolewa na wageni wote ambao wamealikwa kuhutubu watakuwa wakitoa hotuba zao, ambapo pia mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki tunatarajia kwamba Donald Trump atalishwa kiapo na kuapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani. Shughuli hiyo itaongozwa na jaji mkuu wa Marekani John Roberts ambaye atamwapisha na kumlisha kiapo Donald Trump. Marais na wake wa marais wa zamani wanatarajiwa kuhudhuria hafla hii, akiwemo Hillary Clinton ambaye alikuwa mpinzani wake ama mshindani wake kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Marekani ulioandaliwa mwaka uliopita. Mumewe Bill Clinton pia atakuwepo kwenye hafla hiyo. Tunatarajia pia kuwa George W. Bush na mkewe Laura pia watakuwepo kwenye hafla hiyo ambayo inaandaliwa katika jimbo la Washington DC. Arifa ambazo zinatujia kutoka Marekani ni kwamba George H.W. Bush aliye na umri wa miaka 92 ambaye alitarajiwa kuhudhuria hafla hii na mkewe Barbara hawatakuwepo, kwani Bush amelazwa hospitalini kwa sasa ambako anapokea matibabu, ikiwa inaarifiwa kwamba anaugua ugonjwa wa kifua. Hivyo basi hawataweza kuhudhuria hafla ya hii leo. Rais wa zamani Jimmy Carter pia atahudhuria hafla ambayo inaandaliwa, na baada ya kuapishwa kwake na baada ya shughuli hii kukamilika, tunatarajia kwamba msafara wa sherehe utafanyika, msafara ambao utaanza kuanza jimbo la Capitol kuelekea ikulu ya White House. Msafara huo kulingana na taratibu ambazo zimewekwa ni kwamba utaelekea ikulu kupitia barabara kuu ya Pennsylvania Avenue, na ambako watu wengi mashabiki watakuwa wamesimama kando mabarabara kumuona na kumshabikia yule rais mteule wa Marekani Donald Trump. Kisha baadaye, baada ya kufika katika ikulu ya White House, tunatarajia kwamba Trump na mkewe Melania watacheza densi katika matamasha matatu ambayo yameandaliwa. Ni hali ambayo inashuhudiwa kila mara katika ikulu, kila mara rais anapochukua uongozi nchini Marekani, na tutakuwa tukikuletea picha hizi za moja kwa moja kutoka Washington DC. Lakini tukirudi kwenye kurasa za historia ni kwamba alipoapishwa Barack Obama mwaka 2008, tunakumbuka kwamba takriban watu milioni 1.8 walihudhuria hafla ya kuapishwa kwake, na hii leo tunaona kwamba takriban watu 700,000 hivi 800,000 watahudhuria hafla ambayo ni ya kuapishwa kwa Donald Trump. Lakini kando na hili, mtazamaji, licha ya kwamba Wamarekani wanasherehekea kuapishwa kwa Donald Trump, tunaona kwamba kuna matembezi ya wanawake ambayo inatarajiwa kuandaliwa hapo kesho. Takriban wanawake 200,000 wanatarajiwa kuhudhuria matembezi haya ambayo yatafanyika katika mataifa mbalimbali. Tunatarajia pia hapa nchini Kenya kutakuwa na matembezi, nchini Afrika Kusini, matembezi ambayo yatafanyika hapo kesho katika mataifa mbalimbali kutetea haki za wanawake, hasa ikihusiana na haki za kupokea dawa zile za kupanga uzazi, ambapo inadaiwa kwamba nchini Marekani huwa ni vigumu sana kwa wanawake kuweza kupata dawa za kupanga uzazi, na pia wanataka uwakilishi sawa wa kijinsia. Na pia suala lingine ambalo linajitokeza pakubwa ni kuhusu ubaguzi wa rangi nchini Marekani, hoja ambayo imekuwa ikisababisha maandamano ya mara kwa mara, wengi wakisema suala hili linastahili kukabiliwa haraka iwezekanavyo ili kuzuia kutumbukiza taifa hilo katika mapigano na chuki, ambapo pia tunatarajia kuna maandamano mengine ambayo yatafanyika hii leo na hapo kesho, mengi yakiwa pia ni dhidi ya vita vya kinyuklia. Na tutakuwa tukikuletea picha hizi za moja kwa moja, mtazamaji, Kutoka Washington DC kuhusiana na kuapishwa kwa Donald Trump ambaye ataapishwa rasmi mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki. Tuko hapa studioni kukuletea matukio haya moja kwa moja tukikuarifu na yote ambayo yamepangwa kule nchini Marekani. Na ndiposa tuko na wageni hapa studioni pia ambao pia watakuwa wakitueleza kuhusiana na kuapishwa huku kwa Donald Trump na hali itakavyoimarika au kuathiriwa nchini Marekani na katika mataifa ya Afrika. Na tunaarifiwa kwamba Bush tayari na mkewe wamewasili katika ukumbi wa Capitol Washington DC kuhudhuria hafla hii ambayo imevutia takriban watu 700,000 ambao watahudhuria hafla hiyo. Na labda kukushirikisha tu mgeni wetu Chris Abong'o, daktari, unaona Donald Trump anaingia Marekani hali ikiwa vipi? Je, hali iko bora sasa chini baada ya utawala wa miaka 8 wa Barack Obama? Anapokea uongozi huu Marekani ikiwa katika hali gani?
Kwa kweli Zubeda, wakati President Obama anatoka ushukani, inaonekana ya kwamba Amerika imeimarika, kwa maana tukisema kwa kimombo approval rating yake imeenda juu wakati anang'atuka. Hiyo inamaanisha kwamba amefanya kazi hayo miaka 8 yote na Waamerika hawana budi ijapokuwa kumpatia tuseme 60 to 70%. Yeah.
Na Donald, hali itaboreka hata zaidi nchini Marekani au itakuwa mbaya kwa sababu anaingia uongozini wakati ambapo kuna migawanyiko. Wengi bado hawajautambua uongozi wake, wanasema hajaingia mamlakani kwa njia ambayo ni ya halali. Je, hilo litakuwa na athari gani katika uongozi wake?
Kwa kweli kuna mgawanyiko. Watu wengi tusema, haswa watu wa upande wa Democrats hawajaamini ya kwamba President Trump alishinda kihalali. Ijapokuwa rais anayeondoka Obama amejaribu kuambia ya kwamba hili ni jambo la kidemokrasia, ameshinda na lazima tuwe na mipango za kidemokrasia ili president mwingine ama rais mwingine aingie ushukani kwa njia ya amani. Umeona wakati President Obama akiongea, kila mara kuna makelele, wengine wanasema. Hata juzi wakati aliongea mara ya mwisho, wakati aliposema ikifika wakati President Trump atashika ushukani, wakaanza kusema alisimama akasema no, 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 ili waheshimu institutions, niseme zile institutions za kidemokrasia ambayo zishawekwa, na lazima mambo yaendelee, lazima hawezi akakataa kama wetu wa Gambia ati hawezi akang'atuka ofisini au mamlakani. Yeah.
Na kulingana na hotuba yake alisema kwamba yeye anaingia nchini Marekani kama rais wa Marekani kuleta umoja wa taifa hilo. Je, hilo litaweza kutimia? Kwa sababu iwapo anaingia katika madaraka katika taifa ambalo tayari limegawanyika, je, ataweza kuleta uwiano na utangamano baina ya Wamarekani?
Ukikumbuka wakati wa kampeni yake alisema we are going to make America great again. Hiyo inamaanisha kwamba Amerika kulingana na uamuzi wake ilikuwa imedhoofika. Hatuoni dalili kama hayo yatawezekana, kwa maana Amerika kwa kidiplomasia ama tuseme kwa dunia nzima wakati huu tuko na hiyo mambo ya hali ya kutegemeana, interdependence, na huwezi ukasema eti kwa tuseme mambo ya kigeni utakuwa ukielekea tu tuseme east kutoka kwao kuelekea wale wa Urusi. Na hata hayo pia tunaweza kusema na kwa hakika inaweza kuwa na shida kwa ajili huyu rais mwenye anaingia leo hakuwa tuseme kwa mambo ya kisiasa, hajakuwa senator, hajakuwa congressman, Ametoka kwa tuseme corporate world na vile alikuwa mfanyibiashara na investor. Akiingia lazima awe na tatizo, ijapokuwa amezaliwa huko ako na miaka 70 na kitu, lazima ajue ya kwamba ni vigumu kutoka kama mfanyi biashara na uingie kama rais wa nchi ambayo ina ujuzi na ina tuseme nguvu na kila kitu kushinda nchi ingine yote duniani. Itamchukua muda, ijapokuwa ana wenye watakuwa wakimwarifu mara kwa mara, haitakuwa kazi rahisi.
Na mtazamaji, tunaendelea kukuletea picha za moja kwa moja kutoka Capitol Hill, ukumbi wa Capitol Hill ambapo watu wanajumuika na kukusanyika kwa hafla ya kuapishwa kwa Donald Trump kuwa rais wa 45 wa Marekani. Tunaona wageni waalikwa wengi kutoka tabaka mbalimbali wameanza kujumuika kwenye ukumbi huo kuhudhuria hafla hii, ikikadiriwa kwamba takriban watu 750,000, 800,000, 900,000 huenda wakahudhuria hafla hiyo, na tunazidi kukuletea picha hizo za moja kwa moja kutoka Marekani, na tunatarajia kwamba wageni waalikwa miongoni mwao ni marais wa zamani ambao watakuwa wakiandamana na wake zao, lakini rais wa zamani George W. Bush ambaye yuko na takriban miaka 92 hivi hataweza kuhudhuria hafla hiyo kwa sababu taarifa kutoka Marekani ni kwamba amelazwa hospitalini. Na najua wengi wenu huenda mmesahau jinsi alivyoingia mamlakani huyu Donald Trump, na wengine pia mnajiuliza Donald Trump ni nani haswa. Tunataka kuwapa maelezo zaidi kumhusu huyu Donald Trump na ni vipi alifaulu kuingia katika ikulu ama kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani, na tutakuwa tukiangalia pia mfumo wa uchaguzi nchini Marekani na tofauti ya mfumo huo na jinsi ulivyo nchini Kenya, kuangalia iwapo mfumo huo unaweza kuyafaa mataifa ya Afrika. Naona mgeni wetu pia ametaja kutokana na zile tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa wakati mmoja kiongozi anaposhindwa anakataa kuingia madarakani. Tunakumbuka pia Clinton aliibuka mshindi kwa wingi wa kura, lakini yeye siye anayeapishwa kuwa rais wa Marekani. Je, mfumo kama huo unaweza kutufaa nchini Kenya? Tuanze pia kwa kuangazia wasifu wa Trump ambaye ni anatarajiwa kuapishwa kuanzia mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki kuwa rais wa 45 wa Marekani, na historia yake inaonyesha kwamba alizaliwa Juni tarehe 14 mwaka 1946 mjini New York akiwa ni mtoto wa tano kati ya watoto sita wa familia yake. Babake Fred alikuwa tajiri mkubwa aliyemiliki makampuni makubwa pamoja na familia yake, na walikuwa wahamiaji kutoka Ujerumani. Mamake Mary alizaliwa kule Scotland, na tangu utotoni Trump alitajwa kuwa mtoto mtundu. Kwa hivyo shutuma ambazo zinaelekezwa kwake si kwamba zimeanza leo, kwa sababu historia yake ya utotoni inaonyesha kwamba Trump alitajwa kuwa mtoto mtundu. Hata hivyo, ndoto yake ilikuwa ni kufanya biashara na aliwekeza katika biashara hasa ya ujenzi na kumiliki mijengo ya kifahari zaidi nchini Marekani. Alianza ujenzi huu mwaka 1980 na utajiri wake umetajwa na jarida la Forbes kuwa dola bilioni 4.5, japo yeye binafsi alikuwa anasema utajiri wake ni takriban dola bilioni 10, lakini jarida la Forbes limetaja kwamba utajiri wake ni takriban dola bilioni 4.5. Ameandika riwaya kadhaa kuhusu biashara na wengi wanamjua sana kuhusiana na biashara, kwani unapopita barabara nyingi nchini Marekani anamiliki baadhi ya mijengo mikubwa mikubwa, na umaarufu wake pia uliingia kileleni kutokana na makala yake ya The Apprentice, na biashara zilikumbwa, lakini japo amekuwa na sifa nyingi kuhusiana na biashara zake, tunaona kwamba biashara zilikumbwa na misukosuko mara nne kati ya mwaka 1991 na mwaka 2009, ambapo miradi yake ya hoteli na majumba ya kamari ilitangazwa kufilisika. Alikosolewa kwa kudai cheti cha kuzaliwa cha Rais Obama hakikuwa cha Marekani, na wengi pia walimcheka alipotangaza nia ya kuwania urais wa Marekani. Alikosolewa kwa matamshi yake kuwahusu wahamiaji kutoka Mexico, na Alikosolewa kwa kusema ataweka marufuku kwa Waislamu kuingia Marekani kwa muda. Labda nikushirikishe hapa pia matamshi haya yake aliyoyatoa wakati wa kampeni za kuwania kiti cha urais. Je, ni kitu ambacho anaweza kukitekeleza au ilikuwa tu ni matamshi, maneno tu ya kampeni ambayo yanazoeleka katika kampeni za kisiasa?
Nafikiri Zubeda, ni kama ilikuwa maneno ya kisiasa. Kwa maana vile alisema Obamacare itavunjwa, muda kidogo baada ya kushinda akaanza kusema watabadilisha tuseme vipengele vingine vya Obamacare. Na wakati wa kampeni alieleza kwamba ataitoa, yani itatolewa kabisa. Na haikuchukua muda mrefu akaanza kusema hii haitafanyikana, tutarekebisha vile vipengele ambao ni nzuri tutabaki nayo, na vile vipengele ambao tunaona haitatusaidia tutatupa mbali. Yeah.
Na hili wazo lake la kwamba hasa kuhusiana na wahamiaji wanaoishi nchini Marekani, tunajua wengi huingia katika taifa hilo kutafuta hifadhi na kusema kwamba watafungiwa nje. Unakumbuka kuna yale matamshi yake ya kuweka ukuta. Je, matamshi kama haya, kama rais anaingia katika taifa ambalo tunajua lina wahamiaji wengi, linaweza kuwa na athari gani katika uongozi wake?
Kwanza vile alisema wakati wa kampeni ati watajenga ukuta kati yao na Mexico, hata wengine walichekeshwa na matamshi kama hayo, kwa maana duniani, na nishaeleza hii mbeleni, duniani kote mataifa huwa hutegemeana, na vile alinena wakati wa kampeni zake eti watajenga ukuta ili wale kutoka Mexico wasiingie Amerikani bila kibali halali, inaonekana haitafua dafu. Na labda tayari ameanza kusema ataongea na wa Mexico wazingatie tuseme hiyo tuseme mambo ya fedha ya kujenga hiyo ukuta, ambayo nikiangalia vizuri hakuna pesa Mexico itatoa kujenga ukuta kati yao na Amerikani. Na inaonekana matamshi zake kwa kweli saa zingine inaonekana kama sio zile ambazo zimefikiriwa. Saa zingine zinatokea kwa hali ya tuseme kwa pupa. Inaweza ikaathiri mambo mengi ya kidiplomasia ambayo itakuwa, na naweza kusema hizi miaka 4 kila mara watakuwa wakisema hapa tulikosea, hapa tulikosea, hapa tumekosea, tunaomba msamaha, na itakuja.
Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunatarajia ataianza anapoingia madarakani kwa sasa, kwa sababu wengi walighadhabishwa sana na yale matamshi aliyoyatoa. Tumetaja pale kwamba pia alikuwa amesema kwa muda Waislamu hawatakuwa wakiingia nchini Marekani. Tunajua unapoenda katika majimbo mengi utawapata Waislamu wanaishi katika mataifa hayo, majimbo hayo, utapata pia kuna wahamiaji wanaoishi katika majimbo hayo. Hivyo basi kuna watu wengi wameghadhabika, na ndiposa tumeona mpangilio wa maandamano ambayo yamepangiwa kufanyika hii leo na hapo kesho. Kwa hivyo anaweza kujinusuru kutoka ghadhabu hizi ambazo tumeziona. Yuko na muda na hivyo anaweza kutimiza vipi?
Kwa kweli huwezi ukaendesha nchi kubwa duniani kwa sera zile tuseme za kidini. Wakati umeanza kubagua hawa ni Wakristo, Wakristo ndio wako juu, Wakristo ndio wako hivi, ama wale wa dini nyingine sio watu ambao wa kuaminika, na useme wazi, inaonekana unaanza kuathiri hali ya tuseme ujasiri wa nchi yako. Yeah.
Na ndiposa pia tunashirikisha watazamaji hii leo tukiwauliza, je, unadhani Afrika itafaidika zaidi kupitia uongozi wa Donald Trump kuliko Obama? Je, unadhani Afrika itafaidika zaidi kupitia uongozi wa Donald Trump kuliko hali ilivyokuwa chini ya uongozi wa Barack Obama ambaye anaondoka mamlakani hii leo? Tutumie wazo lako na maoni yako kupitia nambari 22155, 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Je, unadhani Afrika itakuwa bora chini ya utawala wa Donald Trump kuliko ilivyokuwa chini ya utawala wa Barack Obama? Na pia tunajiunga naye Daktari Solomon Njenga ambaye ni mhadhiri na mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Je, kwa maoni yako unadhani Afrika itafaidika zaidi chini ya utawala wa Donald Trump kuliko ilivyokuwa chini ya utawala wa Barack Obama?
Asante Zubeida. Wacha niseme ya kwamba katika Afrika sisi tuna wasiwasi kwa sababu kwa mtamko wake Donald Trump amesema ya kwamba kwanza kabisa atawarudisha wale ambao ni illegal migrants, na pia ame extend kusema ya kwamba even those who are legally there ataweza ku repeal ama kurudisha sheria ili waweze kurudi kwao. Na tunajua ya kwamba hata pia Donald Trump amesema ya kwamba Waafrika ni wengi ambao wako na other countries wako Amerika wanachukua kazi za Waamerikani, na tunahofia pia ya kwamba ukiangalia uongozi na support ambao tumekuwa tukipata kutoka kwa Obama, ukiangalia kama madawa ya HIV and AIDS ambayo support yake sana inatoka kwa government of or rather in the US. Tuna hofu ya kwamba Obama ametuacha, lakini hatuna budi, tutang'ang'ana na Donald Trump, na tunajua ya kwamba labda haya maneno ambayo amekuwa akiyaongea kwa public rallies, labda atafikiria aone ya kwamba sio mambo ambayo yanaweza, ni mambo ambayo italeta utengano. Pia ukiangalia mambo ya kama Obama alikuwa Kenya na wakaongea na Uhuru, our president, mambo ya business, na alileta watu wengi sana na kuna mikakati ambayo iliweza kuwekwa mahali pale, na ukiangalia sijui kwa nini, sijui, lakini sioni kama ataweza ku embrace all the resolutions ambazo Obama aliweza kuzifanya akiwa hapa Kenya. Pia ukiangalia wakati alikuwa hapa Kenya, aliweza kusema kwamba mwezi wa huu tunaelekea wa February kutakuwa na direct flight to the US. Na kunasemekana ama kuna fununu ya kwamba Trump anaweza repeal ama kusema ya kwamba haiwezekani. Na umuhimu wa direct flight ni kwamba hizi nchi zingine zitakuwa zikikuja Kenya ili zinaenda Amerika. Na inaonekana ya kwamba Kenya inaweza kuwa kwa kiwango kiuchumi, kwa sababu pesa nyingi, hata mikahawa itapata pesa if we have direct flight, na pia business pia itakuwa rahisi. Lakini mambo mahali ambapo tulipo hatuyaelewi kabisa, lakini tunatumainia ya kwamba mambo ambayo amekuwa akiongea ni mambo ambayo mengine ama niseme mengi hataweza kuweka kwa mjadala wake wa kuweza kuongoza.
Na tukikuhusisha pia Daktari Chris, je, kwa ametueleza kwamba kuna ile mikataba iliyotiwa saini labda chini ya utawala wa Barack Obama, inakuwaje wakati ambapo kiongozi mwingine anachukua usukani? Kwa sababu tunajua hii ni serikali tofauti. Je, inakuwaje katika utekelezaji wa baadhi ya mipango ambayo imewekwa na serikali inayoondoka, mikataba ambayo imetiwa saini wakati utawala mpya unachukua usukani? Je, kama sasa mikataba tuseme ambayo aliyotia saini na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, inakuwaje katika masuala ya utekelezaji?
Zubeda, Kiamerikani utawala ikibadilika, kuna zile misingi ambayo ziko za kikatiba ambayo hata akijaribu ama apitishe kwa Congress itachukua muda. Hawezi akaamka tu siku moja aseme wale wenye waliingia Amerika na wako na kibali halali kama green card na yeyote, leo waanze mwendo warudi Ghana, warudi Kenya, warudi South Africa, warudi kila mahali. Haiwezekani. Ni kile kitu ambayo hawezi akasema na atende vile anataka. Kwa maana kila kitu Amerika iko na sheria ambayo ni kama inaishika, inaibeba, na hawezi akaamka tu siku moja akasema leo hatutaki watu fulani, vile amenena mara nyingi na akona shida na watu weusi.
Naam.
Hiyo pengine ishaonekana itaathiri pengine hata uchumi ya Amerika, kwa maana ukiangalia watu wa tuseme watu wetu weusi, wasanii weusi kuna wengi walidinda kuenda ku perform, wakasema hatuwezi Kuhusishwa huko na mtu ambaye anasema jambo fulani. Unaona tayari iko na shida juu ya Amerika wenyewe wanaona hii sio kitu ambacho tunaweza, hatutaki kuhusishwa na hii kitu penye rais mwenyewe, mtu ambaye ana miaka 70, mwaka huu atakuwa 71, afanye kitu ama aseme kitu kama tuseme ni kitu cha kitoto. Unajua rais ni mtu wa kuunganisha watu wote, na ukiwa rais wa Amerika tena una jukumu tena zaidi kwa bega zako ili uwe uonekane uko a true world leader.
Na, lakini unasema kwamba haya matamshi ni ya kitoto, lakini kwenye kampeni hizo zilipokuwa zikiendelea nchini Marekani, wengi walisema matamshi aliyoyatoa Donald Trump wakati wa kampeni zake ndiyo sauti ya Mwamerikani kule chini.
Na tayari
Haikuwa kwamba anasimama tu kwenye jukwaa kutoa matamshi kama hayo, hasa yaliyotajwa kuwa kuchochea ubaguzi wa rangi. Wanasema ni sauti ya kule chini, anazungumza sauti ya Wamarekani, anatoa matamshi ambayo yanatolewa na Wamarekani, kwa sababu alipotoa matamshi kama hayo walikuwa wakimshangilia. Inakuwaje kwamba yeye ndiye anayatoa yale matamshi ambayo unasema ni ya kitoto, ilhali hatukuona pingamizi kutoka kwa Wamarekani wenyewe?
Kwa kweli unaweza ukasema ya kwamba Waamerikani weupe wako na fikira ya kwamba wako pengine kiwango kingine juu kushinda watu weusi. Tunajua vile weusi wanatendewa, na sio mara ya kwanza, imekuwa historia kubwa. Amerika imekuwa huru miaka 200 kama 240, bado tunasikia askari mweupe akiona tu mweusi tayari anafikiri mweusi hana mema, lazima mweusi amepanga mambo mabaya. Na akinena tuseme vile alisema wakati wa kampeni zake, na tuseme hayo ndio ile sauti ya mtu ambayo ni mweupe na ako hapo chini, tayari Amerika itakuwa na shida. Tutakuwa na ile hali tulikuwa naye zamani wakati wa enzi ya kina Martin Luther King wakisema hii haiwezekani. Kwa kweli Martin Luther King ilikuwa tu juzi Jumatatu. Ni kwamba lazima Martin Luther King Day ilikuwa Jumatatu, ni lazima afikirie na washauri wake, nafikiri watamwambia His Excellency or whatever they call him, watamwambia hivi, afadhali tuende, ama wakiona vile wenye wameambiwa hivyo wana react, watasema kwa kweli hii haiwezekani, hii haiwezekani, wacha tu. Na hakuna kitu wazungu husema that eating words will never give you indigestion. So ukiona umeteleza kwa kidiplomasia, hakuna ugumu. Usione ugumu ati hii siwezi nitaonekana kama mimi ni mdhaifu, mimi sina msimamo. Ukiona itaathiri watu, quickly take it back. Na tunaamini ya kwamba akiingia, akitoka kwa biashara upande wa corporate world, aingie kama sasa rais wa nchi kubwa duniani, ataanza kusema I'm in a different pool or river, na lazima ni swim hivi, sio vile nilikuwa nikifikiria zamani.
Na mtazamaji, tunazidi kukuletea picha za moja kwa moja kutoka ukumbi wa Capitol, Washington DC, ambako mwendo wa saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki tunatarajia kwamba Donald Trump atalishwa kiapo na kuapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani. Kwa sasa shughuli inayoendelea ni kwamba wageni waalikwa wameanza kuwasili katika ukumbi huo, wakiwemo marais wa zamani na wake zao ambao tayari wameanza kuingia. Tunajua kwamba George W. Bush na mkewe Laura pia wamewasili katika ukumbi huo, lakini George Senior yuko hospitalini, kwa hivyo hataweza kuwasili na kuhudhuria hafla hiyo ambayo inatarajiwa kuendelea. Kisha baadaye kutakuwa na ule msafara ambapo msafara huu utakuwa ukielekea katika ikulu ya White House kupitia barabara mbalimbali, hasa barabara kuu ya Pennsylvania ambako mashabiki watakuwa wamejitokeza kwa wingi kuhudhuria na kumtambua na kumuona yule rais wa Marekani.
Marekani Donald Trump, na tunatarajia kwamba baadaye pia kutakuwa na matamasha ambayo yataandaliwa na wao wawili watacheza densi, na tutakuwa tukikuletea picha hizo pindi zinapowasili hapa studioni. Kwa sasa tunajua kwamba ile bendi ya wanajeshi inatumbuiza pale ndani. Tunajua kwamba wanamuziki waalikwa pia watakuwa wakitumbuiza na kucheza densi wakati wageni watakuwa tayari wamewasili na kuketi, na tutakuwa tukikuletea hizi picha. Tunajua pia kutakuwa na hotuba ambazo zitatolewa na baadhi ya wageni ambao wamewekwa kwenye ratiba ya kutoa hotuba, na tutakuletea picha hizo. Tunajua Hillary Clinton ambaye alikuwa kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais atakuwa pia pale kwenye ukumbi huo akiwa na mmewe Bill Clinton, na tunatarajia, tunasubiri kuona hali itakavyokuwa, kwa sababu wengi bado hawajatambua huu uongozi wa Donald Trump. Tutaangalia hisia zitakuwa ni vipi, watakuwa wakiendesha vipi vikao hivi, na tutazidi kukuletea picha hizi pindi jinsi zinavyotiririka kutoka nchini Marekani. Na leo tuko na wageni studioni wakijaribu kutuchambulia jinsi hali ilivyo, matukio yalivyo na kile ambacho tunatarajia kutoka kwa uongozi wa Donald Trump pindi atakapoingia katika ikulu ya White House. Na pia tumekushirikisha mtazamaji tukikuuliza, je, Afrika itafaidika zaidi kupitia uongozi wa Trump kuliko Obama? Kufikia sasa asilimia 27 mnasema ndio, 27%, 51% mnasema la, 22 mnasema kwamba hamjali. Job Mathai anasema la, hatuwezi faidika vyovyote kwa uongozi wa Trump. Huyu ni adui wa Waafrika na hana uongozi wa kidiplomasia na kidemokrasia. Silas anasema ndio, ila sio kwa asilimia kubwa kama inavyotarajiwa. Trump ni rais mwenye masharti makali. Brandy New Rachel anasema hapo hainihusu kwa sababu sijafaidika na chochote. Job Mathai anasema ukimsikiza vizuri Trump, yeye anaangazia mambo ya kivita sana na jinsi atakavyoongeza wanajeshi wake. First Born Chizi anasema viongozi wa Afrika wamejawa na tamaa ya uongozi. Abraham Sitenei anasema Donald Trump alishatoa vitisho kwa Waafrika. Sasa mimi sioni kuwa Afrika tutanufaika na utawala wake. Na ndio tulikuwa tunajadili na wageni hapa studioni, wengi wanaonekana kwamba hawana imani na uongozi wa Donald Trump. Lakini kwa miaka 8 ambapo Barack Obama amekuwa uongozini, Afrika imefaidika vipi? Hasa Kenya, kwa sababu wengi wamemshabikia sana hapa. Tumefaidika vipi, Daktari Njenga?
Asante. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza sema ya kwamba Afrika imebahatika ama imekuwa kwa msaada, kwa sababu ukiangalia vitu ambazo kama vile nilikuwa nimesema hapo awali, kwanza kabisa tukijua ya kwamba mmoja wetu ambaye ametoka from the minority group, ambayo ni group ambayo inasemekana ya kwamba it doesn't have intelligence, na Obama aliweza ku beat all the odds na akaweza kuelekea mahali pale juu na akakuwa president for the last 8 years. Tunaona ya kwamba hiyo ni jambo ya kwamba yes we can. Hata Afrika ambayo imekuwa ikisemekana ya kwamba Afrika haina nguvu, Obama aliweza kusema ya kwamba yes we can, na ni kweli kabisa. Wale ambao waliweza kushika hiyo slogan waliweza kuendelea na kusema ya kwamba mambo ambayo yamekuwa ngumu kwetu ni kweli yanawezekana. Ukiangalia pia international relations, mambo ya uhusiano, tumeona ya kwamba Obama amekuja Afrika mara kadhaa. Kunasemekana ya kwamba ni mara president wa Amerika ni ngumu sana kuja pande hii yetu ya Afrika, lakini tunamuona ya kwamba Obama hakuja tu Afrika, aliweza kuja mpaka Kenya na akakaa siku kama mbili tatu hivi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo Obama aliweza kusaidia watu wa Afrika. Na jambo lingine ni kwamba kuna zile ambazo wanaitaka monetary funds, na wakati mwingine ukiangalia kwa kweli kabisa Afrika tunaweza kuwa tuko na resources lakini hatuna the monetary fund. Na ukiangalia mambo kama vile nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba HIV and AIDS imekuwa ikisapotiwa sana sana na goodwill ya Amerika. Ukiangalia hata mijengo na barabara na mambo mengi yamekuwa, hata business zetu nyingi zimekuwa tukideal na Amerika. Na ukiangalia sana sana hofu ambayo iko kati ya Obama akiondoka na Trump akiweza kuingia, watu wanatashwishwi, je, tutaweza kusaidika kweli? Lakini nataka kusema hivi ya kwamba hiyo ni hofu ambayo inamkumba mwanadamu wakati wote ambao kuna change of anything.
Mwanadamu huwa anapenda kuwa na hiyo baridi kutoka moyoni, kwa sababu hatujawahi pata uongozi wa president wa Trump, lakini kwa matamshi yake na vile amekuwa akisema, ukiangalia pia mambo ya Waislamu, amekuwa akisema ya kwamba atakata ushauri ama kwenda kwa Waislamu katika Amerika, na tuko na Waislamu Kenya, na ukiambiwa ya kwamba hautaweza kuelekea mahali pale Amerika, unasikia ukiwa na hofu. Ukiangalia pia kwa Wakristo wengi ambao wako hapa Kenya, wanasema ya kwamba philosophies zake za Trump kama vile abortion. Najua ya kwamba yeye amekuwa akisema ya kwamba mimi sitaki abortion, na kuna ile vipengele ambao amesema ya kwamba kama nita approve abortion kuna hii na hii na hii, na kuna uwezekano ya kwamba the debate of abortion itakuja tena. Lakini wacha niseme hivi, pia Trump ana uzuri wake. Trump is not the devil. Kuna mambo mengi sana tunaweza soma. Kwanza kabisa ni the way aliweza kufanya politics zake pale Amerika, na tukiweza kuona ya kwamba ni mtu ambaye aliweza jikakamua kama Afrika, ni mtu ambaye aliweza kujikakamua hata watu wakimpiga, hata watu wakimuongelelea, hata watu wakisema ya kwamba hawezi, hata opinion polls zikisema ya kwamba yeye ndiye ako mkia, yeye alisema ya kwamba kwa kweli nitaendelea.
Naam, unasema kwamba ni kweli ataendelea, pia ana uzuri wake, lakini picha ambazo zinatufikia sasa kutoka Marekani ni kwamba kuna maandamano.
Yes.
Kuna wale ambao bado hawajautambua uongozi wake. Kuna wale ambapo wanasema kwamba hajaingia madarakani kwa njia ya halali.
Democracy. Yes.
Maandamano hayo yanaendelea sasa nchini Marekani na tunatarajia kwamba pia kesho tarehe 21 pia mengine yataendelea. Itakuwaje?
I will be worried kama hakuna maandamano, kwa sababu democracy is entrenched on those things of human rights. Kusema ya kwamba mimi sikuweza kumtambua ama sikuweza kumchagua kama kiongozi wangu, na freedom of expression ni part of democracy. Kwa hivyo wakati ambapo tunaona wengine wanafanya demonstration mahali pale, hiyo ni sign moja ya maturity.
Lakini itakuwa na athari gani? Kwa sababu unapoingia katika taifa ambalo wewe ni rais, lakini wengi wanasema kwamba hawakutambui wewe si rais wao, wanaandamana dhidi ya vitu ambavyo umevisema ama vitu ambavyo wanahofia kwamba huenda ukavitekeleza. Hilo linaweza kuwa na athari gani? Kwa sababu maandamano haya yamekuwepo tangu matokeo ya uchaguzi yalipotolewa na kuonekana kwamba yeye ndiye sasa rais mteule wa Marekani. Daktari Chris, hili ni swala ambalo tulilijadili tulipoanza mahojiano haya. Wewe unaona hali hii itakuwa na athari gani katika uongozi wa Donald Trump na katika utekelezaji wa sera zake?
Kwa ukweli kuna dalili mbaya. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akajishindia kiti, watu wananung'unika kidogo, lakini mwishowe wakitazama tena kwa kindani wanasema anafaa, tuone vile ataliendesha. Lakini ukiangalia ya Trump ni kama hii mambo ya demonstration yazidi kupamba moto. Niliongea na watu kutoka Detroit jana, na ni mzee ambaye alikuwa wakati mmoja balozi wa nchi yake kwa nchi kama tatu nne za Kiafrika. Akienda na yeye na bibi wake, watu wazee wako na miaka karibu 76, 77, wanaenda kutoka Michigan kwenda Washington DC ili waandamane na wengine. Hiyo tayari inamaanisha hakuna goodwill, tuseme kama hakuna goodwill tuseme iko 40 something percent. Na hiyo ni kiwango kidogo kulingana na watu wenye wako Marekani. Ya pili ni kwamba ukiangalia president mwenyewe ana tweet juu ya Congressman Lewis na anasema mambo ya kichafu ambayo hata imefanya wa congressmen tuseme kama 60 wasushie Hii inauguration ya leo ni kwamba hamaanishi vyema. Angesema sasa nimejishindia kiti. Unaona vile ambayo yenye tunaona kwa runinga saa hii inazidi kuwa mbaya. Waamerika wengi wa Amerika hawajakubali. Tunajua demokrasia ni kwamba watu wengi watakuwa wamesema vile wamesema, na hao wachache watasema haya, sisi tumeshindwa na tumeshindwa kihalali. Pengine mambo yakizidi itajulikana ya kwamba tulikuwa na kweli cyber attack kutoka upande wa Urusi na ilileta shida kwa mambo ya uchaguzi ambao walikuwa naye mwezi wa Novemba. Tukizidi kuchambua ni vizuri kuangalia hii kwa the totality, tuseme utandawazi, yani globalization. In this day and age, hakuna tuseme rais na rais wa nchi kama Amerika aseme aanze, tunasema kwa kimombo finger pointing. The moment he goes that way, ni kama amejipoteza.
Naam, na tunaona picha jinsi ambavyo naam.
Na ile umaarufu ya Amerika ila vile tulisema kama yetu itaanza kudidimia na itadidimia kwa kile kiwango ambayo tuseme kwa ile kiwango ama speed ambayo hata Waamerika watashtuka, itaenda tuseme down the drain, na yawezekana empires have actually fallen, and so maybe tunaanza kuona the beginning of crumbling of that great USA.
Na kwa sababu hata picha ambazo zinatujia sasa moja kwa moja kutoka Marekani zinaonyesha makabiliano ambayo yako sasa katika barabara za Marekani ambapo
Karibu ilinganishwe na Syria.
polisi wanakabiliana na wale waandamanaji, unaona wanawarushia vitoza machozi. Je, ni ujumbe gani? Niuliza swali hili kwa maneno tofauti. Ni ujumbe gani huu ambao wanautuma kwa Donald Trump na leo anapoapishwa na anapochukua kiapo cha kutunza na kulinda Marekani, jinsi ambavyo amekuwa akisema kwamba yeye ndiye ataunganisha na kufanya Marekani kuwa bora zaidi kwa kila mmoja. Je, ni ujumbe gani huu ambao wanautuma kwa Donald Trump na anaweza kunusuru vipi hali siku yake ya kwanza hii kama rais wa Marekani?
Wacha niseme ya kwamba Zubeida ameanza kwa note, kwa English tunasema ya kwamba on the bad note, ya kwamba watu wengi wameanza kupigana na wameanza kuharibu vitu, na ukiangalia sana sana wataharibu economy yao, na hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba ulimwengu wote macho yake yanaangalia Amerika na wanaona ya kwamba kumbe hakuna utofauti wetu na Waamerika, kwa sababu kama wako on the street na tumekuwa tukifikiria kwamba ni watu ambao tunawaheshimu. Kwa hivyo ile picha ya Amerika as a country ambayo tunaiheshimu itarudi chini. Jambo lingine ni kwamba wale ambao wangetaka kuinvest katika Amerika wataanza kurethink their strategy ya kwamba labda kuna mambo ambayo sisi hatujui na nikiweza kuinvest mahali hapa, kama vile tunaona huku Kenya railway ama reli inang'olewa, magari yanachomwa. Mimi kama investor nitakuwa ninawaza mambo na je, uchaguzi ukikuja nitaweza kufamiwa? So kuna picha ambayo pia Trump anatupatia kama dunia nzima. Jambo lingine ni kwamba character is very important. Ukiangalia sana sana kwa kuongea, a good leader huwa anachunga maneno yake, na hiyo ni jambo moja ambayo Trump ameshindwa, kwa sababu akifungua mdomo wake maneno yanamtiririka kama mtoto mdogo na mtoto ambaye hana adabu, kwa sababu maneno ambayo anasema anaweza ongea. Sisi kama Waafrika kuna mambo ambayo tunasema ya kwamba hatuwezi ongea mbele ya watu, na yeye ni kiongozi. A true mark of a good leader ni kuweza ku make sure ya kwamba mdomo wake Maneno ambayo yanayotoka mahali pale ni mambo ambayo ni ya kujenga, na vita ambayo tunaiona pale Amerika, usione kama itaisha sasa. Actually, labda huu ndio mwanzo wa disintegration of the United States of America.
Na daktari, tulipotangulia pia ulitaja kwamba yuko na nafasi ya kuomba msamaha na kusema kwamba atarekebisha hali.
No.
Na ndiposa nimemuuliza pia Daktari Njenga afanye vipi, kwa sababu leo anatoa hotuba yake ya kwanza kama rais wa Marekani. Alipokuwa akihutubu hata jana alisema kwamba mimi ninapochukua wadhifa wangu wa urais wa Marekani nitaunganisha Marekani. Leo atawahakikishia vipi hawa waandamanaji kwamba anaingia na nia nzuri, nia ya kufanya Marekani kuwa bora, nia ya kutangamanisha Marekani, kwa sababu wengi wanasema hata hiyo jina United States inastahili kuondolewa sasa, kwa sababu Marekani imetengana hata zaidi kuliko ilivyokuwa, badala ya kuungana na badala ya kuja pamoja. Leo atakapotoa hiyo hotuba, anastahili kutoa ujumbe gani utakaowahakikishia kwamba atarekebisha hali kweli na ataifanya hali kuwa bora kwa wale waandamanaji ambao wako barabarani?
Kwa kweli tunajua wakati huu ako na ile hotuba ambao ishaandikwa, iko na jambo fulani vile atatekeleza urais wake, lakini vile wako ndani hapo na
Na wamesema kwamba ni nzuri sana na maridadi.
Kwa maneno.
wajue chenye inafanyikana huko nje saa hii. Kama ningekuwa yeye, kuna tuseme vipengele kwa hiyo hotuba ambayo ataacha kabisa kusoma, ama ataona vile atazibadilisha kwa yeye mwenyewe, aseme hivi itakuwa hivi. Na ni kila mara rais akishika ushukani na tuseme amechaguliwa kama huyu wa leo, wakati anaapishwa, wakati analishwa kiapo vile ulikuwa unasema, huwa ana kwa kimombo tunasema extending an olive branch. Wenye walinipigia kura, wenye hawakunipigia kura, sasa sisi zote hapa ni kwetu, sisi zote tuje pamoja, tuungane, tujenge nchi, tufanye haya na haya. Lakini natarajia hayo vile nimesema haitatoka kwa Donald Trump. Umesema alikuwa mtoto mtundu na kutoka
Yeah. Kutoka utotoni.
Historia yake utotoni inasema kwamba alikuwa mtoto mtundu.
utotoni, na mimi binafsi saa hii nimeanza kuamini yale mambo ambayo alisema alikuwa amewekelewa sana sana kwa wale wa kina dada, yaonekana alizitenda. Yaonekana alizitenda na alizitenda kama anajua ako mtu ambaye ana akili timamu na ni hali yake kufanya vitu ambayo ni kuonyesha wengine ako juu kushinda wao wengine. Sijui kama angezaliwa mweusi angekuwa mweusi aina gani, lakini sisi weusi tuna shida, tuko na shida ingine mpya sasa kutatua, na kwa ukweli haitakuwa rahisi. Hatutakuwa na hali tuseme ya kijamii. Unajua mtu akitolewa hata kama ako karibu na hao, hata tuseme kama Mexico, na mtu arudi tuseme mapato imeenda chini, itaathiri kijamii. Tuseme mtu ameambiwa ufanye hii ama mtu kazi imekwisha. Hata tuseme usaidizi vile presidential the PEPFAR fund ilianza na Rais Clinton, na vile imetusaidia na mambo ya ARV na kila kitu. Na akianza kuvunja Obamacare, jana niliambiwa kutoka Marekani na huyo akasema yaonekana kwamba pengine ataitoa PEPFAR might go away. Na ikienda sasa tutakuwaje hapa kwetu? Tuna wagonjwa, tunaona siku hizi huwezi kukutana na mtu ni kama unamwangalia Unamhurumia kwa maana wako na nguvu.
Naam, na tunaona picha ambazo zinatufikia sasa ni tukiwa bado nchini Marekani, kando na yale maandamano ambayo yanaendelea katika barabara za Marekani kuelekea katika ukumbi wa Capitol, tunaona pia viongozi wameanza kuelekea katika ukumbi huo kuanza rasmi kwa sherehe hii, na tunamwona Barack Obama, rais anayeondoka wa Marekani, mkewe pia tumeona picha zake akiondoka kuelekea katika ukumbi ule wa Capitol. Pia tunamwona rais mteule Donald Trump akielekea katika ukumbi ule wa Capitol ambako hafla maalum ya kuapishwa kwake inatarajiwa kufanyika ama inaendelea. Wageni waalikwa pia wamewasili kwenye ukumbi huo. Tunamwona pia Bill Clinton na mkewe pia wanaelekea kwenye ukumbi wa Capitol ambako hafla hii itafanyika, tukiwa tunatarajia kwamba inakadiriwa takriban wageni 700,000 800,000 watahudhuria hafla hiyo, na hotuba zitaanza kutolewa mwendo wa saa 1:30 saa za Afrika Mashariki, na picha hizi tutaendelea kukuletea kutoka Marekani moja kwa moja. Tutakupea fursa ya kusikiza hotuba ambazo zitatolewa. Viongozi waalikwa watatoa hotuba zao mwendo wa saa 1:30, na pia Donald Trump atalishwa kiapo na Jaji Mkuu John Roberts mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki. Tunajua Marekani iko nyuma na masaa kama 8 hivi, kwa hivyo tunaona kwamba hafla hii inafanyika mwendo wa saa 4 za Marekani, lakini hapa nchini Kenya ni mwendo wa saa 1:30 ndio mambo sasa yatakuwa yakiingia kileleni. Tutasikiza zile hotuba ambazo zitatolewa, tutasikiza hotuba ambayo itatolewa na rais anayeondoka Barack Obama, tutasikiza hotuba ambayo itatolewa na Donald Trump kuhusu lile hakikisho ambalo atalitoa. Tutasikiza kuona nini haswa ambacho amekipangia wa Marekani. Mengi tumeyasikia kwenye hotuba za awali ambazo amezitoa akisema anahakikishia wa Marekani taifa bora ambalo litahusisha kila mmoja, kila mmoja atapewa nafasi na atapata uongozi bora.
Ako na kibarua kigumu sana.
Lakini hali ilivyo katika barabara za Marekani ni tofauti. Kuna waandamanaji ambao wameingia barabarani, wengi wao kukashifu uongozi wake wakidai kwamba hajaingia madarakani kwa njia ambayo ni ya halali. Tunatarajia pia kutakuwa na yale matembezi maalum ya wanawake ambao wanadai kuhusishwa na haki za wanawake katika taifa la Marekani. Watakuwa wakiandamana na shughuli hiyo, tunaona kwamba watakuwa wakiungwa mkono na mataifa mengine barani Afrika pia, ambako pia matembezi hayo yatafanyika. Na ndiposa tunajadili mada hii kwa kina kujaribu kuona ukweli wa mambo na labda yale ambayo yanayomkabili Donald Trump na jinsi atakavyoweza kujinusuru katika hali ya sintofahamu ambayo inashuhudiwa sasa Marekani. Na tunapotaja hotuba yake, tumezungumza kuhusu yale maandamano na hakikisho atakalolitoa kwa Marekani. Tutarajie nini kingine? Kwa ile tunasema kwa kimombo entree, ni nini ambacho anastahili kukipa kipaumbele anapoingia madarakani kama rais wa Marekani?
Wacha kwanza niseme ya kwamba Zubeida, kuomba msamaha ni jambo moja na kusema ya kwamba kuleta umoja ni jambo lingine. Najua ndugu yangu hapa daktari amesema ya kwamba anaweza skip speech yake kidogo na aombe msamaha ama aweze kuchukua maneno ambayo amesha yanena, lakini kunasemekana ya kwamba ukitamka neno hilo, neno hauwezi enda kulichukua, na hilo limeenda, na damage ambayo tayari imefanya ni damage ambayo sio mzuri. Jambo lingine ambalo Trump anastahili kufanya ni kuweza kuchukua watu wengi ambao walikuwa viongozi wa Obama, ambao wako na sera ambazo ni za Obama, waweze kuingia katika administration yake. Nimeelezwa ya kwamba amesema ya kwamba atachukua watu kama 50, lakini hiyo ni namba kidogo sana kulingana na watu wale ambao walikuwa kwa Obama, over 500 kwa government, na ni ishara ya kwamba yeye hajaamua ya kwamba ataweza kuendeleza sera za Obama. Na ni hofu, kuna hofu, lakini kama vile nilitangulia kusema ya kwamba hiyo hofu hatuifahamu kabisa. Uliuliza swali, ni mambo gani ambayo tunaweza itegemea ama tunaweza iangalia? Jambo la kwanza, Trump amekuwa mstari wa kwanza kusema ya kwamba priority yake ni Waamerika, na ninaangalia na nitasikiza kwa hotuba mtaiona kwa hotuba yake, ataweza kusema ya kwamba Waamerika are more important than any other person. Na swali langu kuu ni hii, ukiweza kutamka maneno kama yale, wale ambao sio wa Amerika, ambao sio wazaliwa wa Amerika, watahisi vipi? Hilo ni jambo Trump atalisema, na tutaweza kuiangalia hiyo hotuba, kuweka mstari wa mbele kusema ya kwamba hawa watu na kudunisha watu wa rangi tofauti. Jambo lingine ambalo tunalitegemea ni kwamba Trump ataweza kuongea juu ya security na terrorism. Na ukiangalia sana sana ameweza kusema ya kwamba terrorist wanaweza kumalizwa, na hata amekuwa akiuliza kwa maandishi na kwa tweet zake, kwa nini Afrika tunasaidiwa kupigana na terrorists na terrorism haijaisha? Nina hofu ya kwamba akiingia katika hiyo issue ya insecurity anaweza kuongea maneno ambayo italeta utengano badala ya kuja pamoja. Jambo lingine ambalo tunajua na ndugu yangu hapa ameliongelea ni jambo la health, na tumesikia ya kwamba anataka kufutilia mbali
Naam. Daktari, nitakukatiza kidogo kisha tutaendelea na mahojiano haya.
sera ambazo
Mtazamaji, ni taarifa za moja kwa moja kutoka Marekani.